Ukiangalia vizuri katika kila eneo la burudani au michezo, lazima kuna watu wawili ambao mara zote wanashindanishwa au kuna mijadala ya kumtafuta nani anamzidi mwenziwe. Katika soka kuna Cristiano Ronaldo pamoja na Lionel Messi, huku kwa majirani zetu nchini Tanzania kuna mwanamuziki Diamond pamoja na Alikiba. Sasa jambo la kushangaza ni kuwa hata mwanamuziki Michael Jackson alikuwa na mpinzani wake. Ni nani huyu anakuwa mpinzani wa mfalme wa pop duniani? Leo nitakuletea historia yake na nini kiliwasababisha wakaingia katika upinzani ambao inaaminika waliingia nao kaburini. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Mpinzani huyu wa Michael Jackson alifahamika kwa jina la Prince, moja ya nyota wakubwa duniani katika muziki wa pop. Prince alikuwa vizuri sana kama ilivyo kwa Michael Jackson. Alikuwa na kipaji kikubwa cha kuimba, kucheza, kupiga vyombo vya muziki pamoja na mitindo ya fasheni ya kipekee kama alivyokuwa Michael Jackson. Nyota huyu ameuza mamilioni ya rekodi ulimwenguni na hii inamfanya kuwa moja ya wanamuziki waliofanikiwa katika mauzo ya kazi zao wa muda wote. Wazungu wanawaita all time bestseller. Kabla hatujafika kufahamu ugomvi wake na Michael Jackson ulitokana na nini, wacha tuangalie historia yake kwa ufupi. Prince Rogers Nelson alizaliwa kwenye familia ya wanamuziki mnamo tarehe 7 Juni mwaka 1958 katika eneo la Minneapolis nchini Marekani. Baba yake alikuwa mpiga piano na mama yake alikuwa mwanamuziki wa jazz. Wazazi wake walikuwa wakifanya kazi pamoja katika club. Prince alipewa jina hilo kutoka kwenye jina la jukwaani la baba yake. Licha ya jina hilo kuonekana zuri, Prince mwenyewe hakulipenda, hivyo wakati mdogo aliwaambia watu wawe wanamuita Skipper. Akiwa mdogo afya yake haikuwa vizuri. Kuna siku alipata mpaka kifafa. Katika moja ya mahojiano yake akieleza historia yake, alidai siku moja alimfuata mama yake na kumwambia, nukuu, "Mama, kuanzia leo sitaumwa tena," mwisho wa nukuu. Mama yake akamuuliza kwa nini? Prince akamjibu, nukuu, "Kwa sababu malaika ameniambia," mwisho wa nukuu. Prince alikuwa na dada yake anayefahamika kwa jina la Tika na wote walianza kupenda muziki tangu wakiwa wadogo. Inadaiwa kuwa Prince aliandika wimbo wake wa kwanza akiwa na umri wa miaka 7 tu na wimbo huo uliitwa Funk Machine. Akiwa na miaka 10, wazazi wake walitengana na baadaye mama yake akafunga ndoa na mwanaume mwingine aliyeitwa Baka. Katika ndoa mpya mama yake Prince alipata mtoto mwingine aitwaye Omar ambaye hawakuwa wakipatana na Prince. Hivyo Prince akawa akihamahama. Wakati fulani alikaa kwa baba yake mzazi na wakati mwingine alikaa kwa mama yake pamoja na baba yake wa kambo. Wakati wote huo alikuwa akiendelea kujijenga kimuziki na baba yake akamnunulia gitaa lake la kwanza kabisa. Akiwa shuleni, Prince alianza kujifunza dansi itwayo ballet. Baadaye alifukuzwa na baba yake, hivyo akaenda kuishi kwenye basement, yaani sehemu ya chini ya nyumba ya wazazi wa rafiki yake aliyeitwa Andre Simon, ambaye pia alikuwa akipenda muziki, na baadaye wakaja kushirikiana na kufanya kazi kadhaa za kimuziki. Mwaka 1975 mume wa binamu yake Prince aitwaye Pepe Willie aliunda bendi ya muziki iliyoitwa 94 East, kisha akawaajiri Prince na rafiki yake Andre kusaidia katika kurekodi nyimbo. Akiwa hapo, Prince alishiriki katika kurekodi baadhi ya nyimbo. Baada ya kumaliza high school, Prince akarekodi demo yake ya kwanza na mtayarishaji wa muziki aitwaye Chris Moon. Lakini kwa bahati mbaya, Chris Moon alishindwa kumtafutia Prince deal kubwa kwenye lebo za muziki. Lakini hakumwacha hivi hivi, akaamua kupeleka demo hiyo kwa mfanyabiashara mkubwa aitwaye Owen Hansey ambaye alimsaini Prince akiwa na umri wa miaka 19. Owen alisimama kama meneja tu, hivyo akamsaidia Prince kurekodi demo nzuri katika studio bora, na demo hii iliposambazwa ikawavutia lebo kubwa za muziki kama vile Warner Bros pamoja na Columbia Records, na Prince baadaye akasaini mkataba na kampuni ya Warner Bros, na kilichofuata ni Prince kuwa nyota mkubwa wa muziki duniani. Nilikueleza kuwa nyota huyu alikuwa mpinzani wa Michael Jackson, na huu ni wakati tunatakiwa kufahamu nini kilisababisha wawe wapinzani na nini kilisababisha kukawa na ugomvi kati yao. Ili kuelewa vizuri, lazima turudi mpaka miaka ya 80 ambapo Michael Jackson alikuwa kileleni akitamba na albamu yake ya Thriller. Katika upande wa pili, Prince alikuwa kileleni akivunja rekodi ya kuwa mwanamuziki wa kwanza kuwa na wimbo, album na filamu namba moja kwa wakati mmoja tangu jambo hilo lilifanywa na kundi la muziki la The Beatles. Kumbuka vijana hawa wote ni Wamarekani weusi, wanaimba muziki wa aina moja na pia wanapenda mavazi ya kipekee. Mambo haya tu yaliyofanya waonekane wanafaa kushindanishwa. Baada ya vyombo vya habari kuona hilo, taratibu mada ya wanamuziki hawa kushindanishwa ikaanza. Inadaiwa jambo hili lilipomfikia Michael Jackson hakupenda kabisa, ukizingatia yeye ana mafanikio makubwa na amekuwa nyota wa muziki tangu akiwa mtoto mdogo. Siku moja wawili hawa walikuwa katika show ya mwanamuziki aitwaye James Brown, mwanamuziki ambaye amewahamasisha vijana hawa tangu wakiwa watoto wadogo. Sasa katika show hiyo iliyofanyika mwaka 1983, ilikuwa ndio mara ya kwanza Michael Jackson na Prince kuonana uso kwa uso. Inadaiwa James Brown akamuita Michael Jackson jukwani na akampa nafasi ya kuwasalimu mashabiki kidogo. Michael Jackson akijua mpinzani wake yupo ukumbini, akaimba na kuonyesha ujuzi wake wa kucheza. Inadaiwa baada ya hapo Michael Jackson akamnong'oneza James Brown akimwambia ampandishe jukwani mwanamuziki aitwaye Prince. Lengo la Michael Jackson ilikuwa ni kumwonyesha Prince kuwa yeye ni mkubwa wake, kwani Michael alipoonyesha ujuzi wake jukwani hapo, ukumbi mzima ulisimama. Sasa Prince alipopandishwa jukwani, naye akataka kuonyesha jambo la kipekee. Akaonyesha ujuzi wake wa kupiga gitaa, kucheza na mic, lakini pia kudansi. Alipokuwa akijaribu kudansi kwa kuzunguka kwenye moja ya nguzo, nguzo hiyo ikaanza kuangukia mashabiki. Kitendo hicho kilikuwa aibu kubwa sana, na baadaye Michael Jackson alidaiwa kusema, nukuu, alijidhalilisha kabisa pale, ni utani mtupu, watu walikuwa wanapiga kelele na kukimbia. Tukio zima limenaswa katika video. Michael alionekana kutimiza lengo lake, kwani mpinzani wake aliondoka na aibu kubwa jukwani. Na tangu tukio hilo litokee, uadui wa Michael Jackson na Prince ukapanda viwango. Licha ya upinzani wao, linapokuja suala la kazi na ubunifu, wanamuziki hawa walikuwa tayari kufanya chochote. Ndio maana wakati Michael Jackson anaandaa wimbo wake wa Bad, aliongea na producer wake Quincy Jones azungumze na Prince ili awe katika wimbo huo. Inadaiwa mwanzoni Prince alionyesha kukubaliana na hilo, lakini baada ya muda akakataa kwa kudai kuwa hajapenda baadhi ya mashairi ya wimbo huo, na mara kadhaa akawa akitania kuhusu mashairi hayo. Lakini jambo moja alikubali ni kwamba wimbo huo utakuwa mkubwa hata kama yeye hataimba. Uhasama wao uliendelea kuwa mkubwa zaidi, ukipambwa na vyombo vya habari. Wakati wote Michael Jackson alipohojiwa na kuulizwa kuhusu Prince, alidai kuwa mwanamuziki huyo ana roho mbaya, amekuwa akimfanyia visa kila wanapokutana. Inadaiwa kuwa Prince alikataa kushiriki wimbo wa We Are The World kwa sababu tu Michael Jackson alishiriki kuuandaa. Kwa bahati mbaya sana, Michael Jackson alifariki mwaka 2009 na watu walikuwa wakisubiri kauli ya Prince, lakini mwanamuziki huyo hakusema lolote wala hakutoa salamu za rambirambi. Watu walidhani uadui bado unaendelea, lakini baadaye ilikuja kujulikana kuwa kifo cha Michael Jackson kilimuumiza sana Prince, na inadaiwa alipokuwa akihojiwa baadaye alikataa kuongelea hilo, akidai kuwa msiba huo ni wa karibu sana kwake. Prince mwenyewe alikuja kufariki tarehe 21 April mwaka 2016 baada ya kujioverdose madawa ya kulevya. Mpaka hii leo watu hawa wanabaki kuwa moja ya nyota wakubwa katika muziki wa pop duniani na haijulikani kama waliwahi kumaliza tofauti zao. Asante kwa kutazama video hii na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.